Bila milioni 45 usiniite kwenye show yako, ni maneno ya Marioo, ambapo Marioo wakati akijibu swali alipoulizwa ni kiasi gani ambacho anaweza kutozwa katika kufanya show moja, na ndipo ambapo akajibu kwamba bila milioni 45 sifanyi show yake na usiniite kwenye show yake, ambapo Marioo ameweka wazi kiasi gani ambacho anaweza kulipwa kwa show moja ambayo ataifanya kuanzia sasa na huko nyuma. Kwa mjibu wa Marioo, ambaye nyuma wasanii walikuwa hawaweki wazi kiasi cha pesa ambacho wanalipwa kwa show moja ambayo wanaifanya, lakini safari hii msanii Marioo ameweza kuweka wazi kitita ambacho anatakiwa alipwe ili aweze kufanya show moja ili aweze kupata kwenye jukwaa lolote lile ambalo litamhusisha yeye na promoter yote ambaye atamuhitaji, basi atahitajika kutoa pesa hiyo. Kwa mjibu wa Marioo, anadai kwamba yeye pesa ambayo anatakiwa alipwe kwa show moja ambayo atakayoifanya au kwa show moja ambayo atakayoifanya ni takriban milioni 45. Kwa mjibu wa Marioo, anadai kwamba kwa sasa bei imeshapanda, yani bila milioni 45 usiniite kwenye show yako kwa kuwa sitakuja. Hii imekuwa ni tofauti kidogo na nchi nyingine ambazo wasanii huweka wazi kiasi gani cha pesa ambacho wanalipwa kwa show moja, na ndipo ambapo Marioo naye ameungana na wasanii wengine ambao wanalipwa pesa nyingi zaidi, huku msanii ambaye analipwa pesa nyingi kwa hapa Tanzania ikiwa ni Diamond Platnumz, lakini akifuatiwa na Harmonize, huku Rayvanny akishika namba 3 na Zuchu akishika namba 4 na Marioo akishika nafasi ya 5, kwa kuwa ni msanii ambaye analipwa pesa nyingi zaidi kwenye show moja. Lakini kwa sasa Marioo ameweka wazi huo kwamba milioni 45 inamtosha kabisa yeye kuweza kuitwa na kuperform kwenye show yoyote ile na kujiweka kwenye uhalisia wa wasanii ambao wale ni gari zaidi hapa Tanzania, kwa kuwa ni msanii ambaye amefanya vitu vikubwa na vingi sana kwa miaka ya hivi karibuni. Hivyo kutozwa pesa milioni 45 ni halali yake, kwa kuwa anachokitoa jukwani basi kinakuwa kinaendana sawa sawa na pesa ambayo ameweza kuilipia. Ila kwa sasa bila milioni 45 usimuite Marioo.